Yes. Mambo vipi? Naitwa Talent, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama wewe ni mgeni kabisa naomba subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia kabisa. Pale ambako mimi ninapokuwa na upload zile video mpya za mafundisho, basi utakuwa mtu wa kwanza kupokea na kujifunza vitu vingi ambavyo tumekuwa tukielekezana hapa. So na leo nitakwenda kuelezea namna ambavyo nilipiga beat ya Amapiano kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hii beat nimemaliza, of course bado vitu vidogo, na hii ni ngoma ambayo nimeimba mwenyewe na itakwenda kutoka very soon, lakini nimeamua nilete hapa nichambue namna ambavyo nimefanya ubunifu na vitu nilivyovitumia humu ndani ili kusudi uweze kujifunza, ndugu yangu wewe ambaye pia utapenda siku za usoni kutengeneza beat ya Amapiano na vitu gani ambavyo nimezingatia na nini na nini, upigaji wake na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu nilikuwa nimeshaelekeza beat ya Amapiano katika video zangu zilizopita, lakini haikuwa deep. So hii nitakwenda deep kabisa kuelezea progress nzima ambazo zilikuwa zimefanyika humu ndani, mixing na kila kitu mpaka kuja kupata huo muziki ambao uko standard na ambao unaeleweka. So tuende moja kwa moja bila kupoteza muda, tuangalie ni kitu gani ambacho nilikuwa nimeanza kupiga. Actually sikumbuki. Nilikuwa nimepata idea. Si nilikuwa nafanya issue gani, kama nimepata idea ya wimbo fulani. Lakini pia nilikuwa najua kabisa kama wimbo utakwenda kuwa mapiano, na sasa nilitaka kutengeneza ile mapiano ya kitofauti kabisa ambayo haitakuwa inafanana na mapiano zozote zile ambazo zimezoeleka kusikika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilianza na kodi hizi ambazo nilikuwa nimepiga. Okay. Hizi ndio kodi ambazo nilikuwa ndio kitu cha kwanza kabisa kupiga, na kilikuwa kimesound kama hivi. Oh, sorry. Kwanza kabisa acha tusikilize kwanza beat kidogo, then baada ya hapo tutaanza kuchambua kitu kimoja kimoja, ili hapo sasa nadhani tutakuwa tumeelewana zaidi. Okay, tusikie kidogo kwa uchache. Okay, sasa hapa nikianza kuchambua nadhani tunaweza tukaelewana, kwa sababu tayari kuna ile picha tayari utakuwa umeshaipata ya kitu gani ambacho kilikuwa kimefanyika katika session ya hii kazi. So kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimepiga, nitakwenda kuelezea everything nilivyopiga na nilivyo mix na kila kitu. Yeah. So kitu cha kwanza nilipiga ni hiki. Yes, nilikuwa nimepiga hii. Si, unajua nilikuwa na sijui niliwaza nini, kwa sababu nilikuwa natamani kutengeneza kitu cha kitofauti. Kwa hiyo I just want the feeling fulani hivi ambayo itakuwa iko smooth, ambayo itakuwa inaumiza at the same time pia inabembeleza. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria kupiga kitu kama hichi hapa, lakini nikapiga kodi hizi hapa na nitumia plugin ya Triton. Hii ni plugin nzuri sana, napenda sana milio yake hii hapa, so ipo. Yeah, kama pia utahitaji tuwasiliane, nitakupatia. Iko na package ya kutosha, mono keyboard, organ, bellmatic, marimba string, braces zote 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 zote. Iko na vitu vingi. So unapokuwa na plugin bora zaidi, ndio kazi yako inazidi kuwa bora zaidi. Kwa hichi ndio kitu cha kwanza ambacho nilipiga katika beat yangu. Na kitu cha pili ambacho nilipiga ilikuwa ni hiki. Sasa Amapiano zimezoeleka vifaa vyake vingi sana ambavyo vinapigwa. Kwa mimi nilikuwa najitahidi kutafuta zile sound ambazo maybe zitakuwa mpya katika masikio ya watu. Kwa hiyo nikawa najaribu kupekua katika Nexus yangu. Ukiangalia Nexus yangu iko na package nyingi sana, hizi zote ni package, lakini nimekuja kupata kitu chini kabisa huku. Na baada ya kupekua, kwa hiyo jitahidi sana uwe mpekuzi wa plugin zako, sababu sound zingine nzuri zinakuwa zipo lakini zinakuwa zimejificha. Kwa lazima ujitahidi kuwa mpekuzi wa vitu. Kwa hiyo nilikipenda hiki kwa sababu kilikuwa kinanipa sound tofauti katika beat yangu. So tusikie huko kwa pamoja. Sikie. Lakini nilikuwa nimekipani, nikikia kati ni hivi. So hizi ni njia ambazo nakupa pia unaweza ukazitumia vizuri sana katika beat zozote, sio mapiano tu. Kwa hiyo hizi ni zile technique ambazo nakupa kama producer uweze kuelewa kwamba beat yako unaweza ukaifanya nini na ukapata matokeo gani, okay? Sasa kitu kizuri ambacho nilifanya hapa, sikuimix plugin, nilitumia kitu cha hapa kinaitwa Effectrix. Hii ni plugin ya effect ambayo unaweza kuchezea effect yako yoyote jinsi ambavyo unataka. Ngoja ni play usikie. Umeona ikifika hapo kwenye chapa kimshale chekundu inapiga te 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 te. Umeona? Sasa nikizima hamna kitu. Sasa hii niliweka kwa ajili ya kupata ile te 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 kuni, yani kuni kuswing kuleta ile vibe. Tusikie. Umeona? Kiko kitu kizuri sana kinakuja. Kwa hiyo hii plugin ipo. Usiogope kunicheki. Nicheki, nimesema nipo katika mwezi wa ofa, nitatoa plugin kwa bei ya punguzo kabisa. Hata wale wasioweza kumudu mtapata program. Sawa eh? Kwa wepesi kabisa. Hizi program ni zipo na usiangalie tu ukapita, utaishia kutengeneza vitu hivyo hivyo kila siku. Hivyo hivyo. Jitahidi kupata vitu kama hivi hapa, huwa vinaleta unique katika biti na kusababisha biti yako ionekane ni kubwa. Yeah, sound ki underground. Okay, hii niliipunguza na nikaipani basi kuifanya equalization yote. Na kitu kingine ambacho nilikuja nikapiga hapa ni nilikuja sasa nikapiga hizi padi. Tukizisikia zenyewe. Yeah, hii padi ni kwa ajili ya kuleta kunipigia sakafu sasa ile biti yangu, kuleta ule usmooth. Kuleta ule nini? Usmooth fulani hivi katika biti yangu, ndio ambao nilikuwa nimelenga hapa nilikuwa nimelenga hapa kuupata katika hii biti. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimezipiga hizo kwa ajili ya kupata feeling fulani kwa pali. Yes, ndio maana nikawa nimeipunguza pia. So nilimix yao. Yeah, pia nikawa nimekata high. Tusikie nikiwa nimerudisha hivi. Nikikata high zinakuwa zinalilia tumboni. Maana yake ni nini? That means kwamba isipambane na sauti ya msanii anapokuja kuimba. Tufungue hapa, let's say tufungue hapa sauti ya msanii. Fungue hapa sauti ya msanii.
Washu. Yeah. Washu. Washu. Washu.
Umeona eh? Zinakuwa hazipambani na sauti ya msanii. Sasa nikitoa hii.
Washu. Washu. Yeah. Washu. Washu.
Zinakuwa zinatoka sana. Kwa lazima ukate kwa ajili ya kuipa nafasi vocal yetu iweze kuchomoza vizuri. Ndio maana ya kukata hii. Hakikisha madude yako ambayo yana sauti kali za juu wewe unayakata kwa ajili ya kuipa nafasi vocal mahali pa kwenda kukaa.
Washu. Washu. Yeah. Washu. Washu.
Okay? So kitu kingine ambacho nilipiga yeah. Sijui nilikuwa nimefikiria nini kupiga vitu kwenye hii beat, lakini Jifunze sana kuwa mtu wa creativity sana katika beat zako, kwa sababu itakufanya uwe unique na kukutofautisha na maproducer wengine. Nilipiga hili. Yeah. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du du du. Yani ile nilikuwa nataka du du du. Yani kuswing, yani hiyo yote ni kuleta ladha, kuleta utofauti katika beat. Kwa jitahidi na wewe jaribu kutafuta crazy sound katika beat yako. Usipige vitu vile vile na usipige vitu kwa mazoea. Piga vitu kwa ubunifu na kwa, yani jaribu uwe unatafuta vitu namna ya kuvipiga. Usipige pige tu. Usipige pige tu vitu tu bila sababu za msingi ukapiga piga tu. Jaribu kupiga vitu for purpose, pia piga vitu kwa kuzingatia unataka nini na ubunifu pia. Issue sio kitu kilie, issue kitu kiliaje. Hapo ndo kinaleta ile kuwa utofauti. Kwa mimi nilikipiga hivi. Yeah, okay. So kitu kingine ambacho nilikuja nilipiga hapa ilikuwa ni oh, so hiki sasa ndo kilikuwa ndo sasa hichi ndio kipiga sasa hivi ndo kikaja kikabeba vyombo vyote vya juu. Sawa? Hichi ndo ambacho nilikuwa nimekipiga. Pia kikubwa ambacho sasa kwamba nilikuwa najitahidi kutafuta utofauti katika beat yangu ili kuleta vitu kuwa unique. Okay, kuleta utofauti katika beat yangu ili kunipa ule umimi, yani kwamba bane hivi huyu jamaa hapa wakati anapiga hichi kitu alikuwa amefikiria nini? Kwa hiyo jitahidi na wewe uwe ni mtu ambaye unaweza ukapiga kitu mtu akakaa akasema huyu jamaa hapa akafikiria nini aisee. Yeah, kwa hiyo usipige pige tu vitu bila kuwa na kupata muda wa kufikiria ukipigaje. Sawa, usipige pige tu vitu. Hichi. Ni kodi simple kabisa ambazo wewe unaweza ukazipiga. Umeona bana? Unaweza ukazipiga. Nilichofanya mimi niliziongeza sauti mpaka mwisho na nikaja nikazimix. Nitakuelekeza kwa nini nilimix. Nilikata kwanza low, nikitoa low. Yes, sikutaka iwe na ubezi ubezi pum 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 pum, nitaka iwe smooth kwa sababu bezi tayari zipo. Sasa vyombo vikiwa vina bezi sana, kinachofuata hapo muziki unakuwa mad, unakuwa mchafu. Nikakata hiyo, na hii pa kukatia ni hapa quick low pap. Umeona bana? Kibonyeza hapa quick low chapo, unakuwa kata uchafu wote. Kia pia baada hapo nikaja nikakata frequency za midi za uchafu, okay? Nikiweka, nikitoa, inakuwa ni kali kidogo. Kwa hiyo ule ukali nilikuwa sijautaka. Sawa, ndio maana nikakata hapa kwenye hizi frequency za midi ili kupata utulivu katika kinanda changu. Okay, so nikifungua sasa vyote hapa tutasikia hivi. Okay, sasa vitu vimeshaumana, at least vinaeleweka. Okay, so baada hapo kitu kingine tukuja kupiga ni nikuja kupiga okay. Nikuja kupiga Ya, sasa hapo baada ya ubunifu wangu sasa nikaja kuleta sasa amapiano yenyewe kwa kupiga vile vitu vya amapiano baada ya kufanya creativity yangu. So nilikuja nikapiga hili hapa. So wengi nadhani tunalijua. Nilipunguza tu sauti. Okay, nita level hizi. Yeah, so hili hapa lipo wapi? Inaitwa Doubler. Hii hapa Doubler ipo kwenye pad hapa. Hii hapa. Hii hapa Doubler TE hii ndio hapa ipo. Mimi ni bass, hiyo ni pad ya amapiano. Kwa hiyo nikifungulia vitu vyangu hapa vitasikika hivi. Okay. Kitu kingine ambacho nilikuja nilipiga ilikuwa ni sasa zikaja. Okay, nilitumia loops. Hizi ndio nilitumia kama drums, loops za mapiano. Wow, yeah, wow. We. Kuchu. Sasa sikia hapo kiingia kwenye vocal.
Ushu. Arr, ah, ushu. Yeah. Ushu. Ushu.
Yaani hii project bado haijatoka, iko katika mixing kwenye upande wa vitu vidogo sasa vimebaki, lakini ikishatoka sasa final nitakuja kuelekeza kwenye Cubase tulifanyaje kule mpaka kuja kufanya master na kutoka hii kazi, kwa sababu panapo majaliwa inshallah tutakwenda kuishoot na video, nafikiri mtaiona ndugu zangu, support yenu ni muhimu sana. Okay, so hizi nilikuja nilitumia loops. Pia loops za mapiano zipo za kumwaga nyingi kwelikweli, mpaka sina pa kuzipeleka. Ni wewe tu kuwasiliana na mimi basi, sheka zake nini, rolling nyingi sana sana, nyingi. Zote hizi preset zake, effect zake hizo, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo nilitumia loops kwenye upande wa drums.
Ushu.
Kwa hiyo nikifungulia na vyombo vyangu hapa utasikia sasa jinsi ambavyo inakuwa inaenda. Tusikie.
Ushu. Arr, ah, ushu. Yeah. Ushu. Ushu.
Yes, bado vitu, bado vitu. Kitu kingine ambacho nitumia ilikuwa ni hii. Sasa hapa, hey, hapa ndio creativity yangu mimi mwenyewe kama talent niliamua kuifanya. Ukiangalia nyimbo inaanza taratibu tu. Sasa unajua watu washazoea rolling paka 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 pang paka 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 chwa. Sasa ile paka paka chwa mimi nilikuwa sihitaji katika hii beat. Nitaka kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha kitofauti, kitu ambacho hata usipokuwa wewe mwanamuziki unatakiwa upende. Kwa hiyo wewe jitahidi pia producer kutengeneza kitu ambacho yule mshamba anaweza kusema hii mbona ni nzuri. Aso mtu mtumie producer mwenzio aseme ni nzuri. Mtu yoyote fanya kazi ataposikia aseme ni nzuri, awe anajua mziki au ajui mziki. Hapo kwa kiasi fulani utakuwa umefaulu kama producer. Kwa hiyo sasa angalia rolling zangu ambazo mimi nilikuwa nimetumia, hakuna cha mpanga na mpanga mpanga, ila ni kuna ubabe wa kutisha. Tusikilize.
Oh la la. Ushu. Ushu.
Umeona? Yaani lazima Lazima yani kama lazima ugeuke hivi useme yeah, ndio producer anatakiwa ufanye kitu. Sikiza tena hii hapa rolling. Yeah, hasa nitakwenda kukuchambulia kitu kimoja kimoja na nini nilifanya na ni kwa nini. Sawa eh? Lakini pia nikukumbushe ndugu yangu kwamba sample zipo na kila nilichokitumia hapa kipo. Sasa kama utakuwa hutaki kuwa navyo hivi vitu ili upate vitu vizuri, utakuwa ni mtu wa kuangalia tu. Nitakuwa sasa sikusaidii kwa sababu kama naleta madini na jinsi ambavyo nafanya na vitu ninavyo na unaogopa labda kunitafuta, basi nikwambie usiogope kunitafuta na usiogope kuniambia chochote ambacho unataka kuniambia. Tuwasiliane. Mimi ni mtu ambaye nimetoka katika harakati za production kwa kuhangaika sana mpaka hapo nilipofika. Kwa hiyo naelewa situation. Umependa kitu, tuwasiliane. Sijawahi kuweka bei ya kitu, ni just tunakubaliana then nakupa vitu. Umeona bana? Kwa hiyo vitu vipo. Kitu cha kwanza ambacho nitumia ni hiki hapa. Yaani tusikize kwanza. Unajua kazi ya hii? Kazi ya hii ni kukupa. Sasa hii haikuwa hivi. Hii ilikuwa hivi. Hapo ndio inaitwa producer. Producer sio kuchukua masambo pamba na kuyabwaga hapa. Producer ni kuchukua sound na kuitengeneza vile ambavyo unataka isound. Unaweza ukatumia sound ya mtu na still bado ukaitengeneza vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo mimi sikutaka ile hivi. Nikasema hapana. Hapa naweza nikafanyaje? Nikai reverse, nikaipeleka mbele nyuma, nyuma mbele. Baada ya kufanya hivyo ndio kikatokea kitu kama hiki. Umeona eh? Sasa hizi ni trick ndogo ndogo tu ambazo zinaweza kufanya beat yako iwe kali, mtu akupiga kusema ah, mwanangu hicho nini nini? So ni nini? Ni vitu ambavyo producer unatakiwa ujue technique za kufanya beat yako iwe unique. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanya kuwa kitu kikubwa. Sikiliza wewe producer ambaye unaanza. Big things comes wanasema nimesahau kidogo hapo, wanasema vitu vikubwa huja katika mfumo wa vipande vipande. Vitu vikubwa vinakuja katika mfumo wa vitu vidogo vidogo ambavyo vimepasuka pasuka. Kwa hiyo wewe ambaye unalala na unataka uamke unajua kutengeneza kila kitu, utapata stress sana. Ndio maana mimi naleta hapa hizi hapa technique tuzidi kupeana vitu vizuri na kuelekezana siri ambazo unaweza kukufanya wewe uwe mtu ambaye unatengeneza kitu kikali kwa ubunifu na kuonekana wewe ni professional kabisa. Kwa hiyo hii ni njia rahisi kabisa kukipeleka kitu mbele nyuma na kuwa nyuma mbele. Kwa hiyo niligusa tu hapa pap, kikabadilika na kikaleta sound hii. Sasa hapo nikasema bado. Yaani hapo nikasema ni bado. Ni nini tena ambacho naweza nikakiweka hapa? Watu wakaadabika. Nikaheshimika mimi. Natania jamani, nikaweka sasa rolling nyingine ambayo kaendana na hicho cha juu. Sikia ambacho kilitokea. You see? Kwa hiyo hapa nikaa nimeweka vitu viwili. Na hii pia nikaa nimefanyaje? Nikaa nime reverse. Sikia inavyokuwa. Umesikia eh? Umesikia eh? Lakini pia mi sikutaka ilie hivi. Ya, haya ni masampo ya ajabu ajabu ninayo. Sawa? Tuwasiliane ukipenda. Nikaweka hii, afu pia nikasema bado hapa. Nikaweka sasa baba lao, hii ndio ikaja ikafunga kazi na ikamalizia hapa, kikatokea kitu kama hiki. Umeona eh?
Yani hapa sasa inakuwa ni drums rolling ambazo zinakuja kwa yani unaona kitu gani ambacho kinaanguka kinakwenda kuanguka. Sasa tusikie kwenye mziki jinsi inavyokuwa. Unasikia kitu kizuri eh? Yeah, unasikia kitu kizuri. Na pia nikajaribu kuweka hii ni African Vox, vigelegele, yani kuleta kwamba, yani kuambia watu kuna kitu fulani kinakuja, kuwapa watu attention. Kwa hiyo beat ni maisha, usipige pige tu beat tu, pige pige beat, lakini wewe unataka kujua beat yako inakwendaje, maisha yake ya beat yako inakaa vipi. Ni kama ni beat ya vibe, beat inavyoanza unawaandaa vipi watu wako? Cheza na watu ambao waoni, kuwa na yani kufikiria hii beat yani inaanzaje. Beat isiwe vitu vya bla bla. Mimi nachukia sana kupiga beat bla bla. Yaani napenda sana unique. Kwa hiyo kuwa mtu unique ambaye una hasira, unapenda kuwa creativity, penda kutafuta vitu vipya kila siku, kutumia sample mpya. Ukisikia plugin imetoka, hangaika uipate. Mimi mwenzako kila siku nahangaika kutafuta madude madude madude, ndio maana naleta hapa madude mazuri na watu ambao tunawasiliana na wapa vitu na maelekezo jinsi ya kutumia. Wewe unachelewa wapi ndugu yangu? Kwa hiyo kitu kingine ambacho niliweka hapa ni hii African Vox, tusikie. Hii ni sample tu ambayo ipo. Sample zipo nyingi sana. Ambayo nilitumia ni vigelegele kusema shamra shamra, jamani, tunakuja tunakuja, mko wapi, tupisheni. Ndio maana ya hii kuleta ile kumfanya mtu ageuke. What? Yes, ndio nilimaanisha hapa. Tusikilize. Okay. So kwenye intro hapo nishaelezea. Baada ya hapa kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa ni pia niliongezea. Nilikuja nipige nini? Hii tayari. Nilikuja nikapiga bass ambayo nilikuwa niliweka hapa. Na nikasema tuwasiliane ili kusudi niweze kuwapatia. Yeah, hii hapa. Imeniletea kitu kizuri sana hii bass. I like that. Bass engine nilishaweka tutorial yake, nikasema hii ni kali sana. Yes, kuna watu wameshanicheki, nimeshawapa. So kama wewe bado hujanicheki, namba zitakuja hapa mwishoni, nitaziweka pia, tunaweza tukawasiliana nikakupa hii bass engine. So nilipigia bass yake kwa chini ili kupata kile kishindo. Tusikie. Nikiweka kwa juu, hasa sikutaka mbwe. Mbwe, mimi nilitaka tu kishindo ambacho kitakuwa kinapita tu mara moja. Pum. Pum. Yeah. Sikutaka bass yangu iwe na mambo mengi kwa sababu ni mapiano tayari kuna bass ya mapiano iko mbele. Kwa hapa kati sikutaka vurugu nyingi, nitaka utulivu. Ndio maana nikaipigia chini. Lakini pia nikaja nikaimix, ndio maana unaona imejaa na iko na bounce. Ya, nikamix na hii inaitwa TP bassline. Nilisema utakapowasiliana kupata hii bass engine nitakupa na hii TP bassline for free. Okay, nikitoa hii TP bassline hutoisikia bass yangu ikigonga kama inavyogonga sasa hivi. Tusikie. Nikiweka, umeona kuna frequency inakata, na ili remix mwenyewe nilikata frequency nikaiboost tena na nikaiboost na kidogo na nikaitia kwenye key post. Umeona bana? Hapo sasa nika nimefanya final ya bassline yangu, nika nimemix, nika nimeridhika na punch ambayo inatoka. So baada hapo nikaja nikaiside chain. Maana ya kusaidi chain ni kufanya zile drums zinapokuwa zinapiga ile bass inakuwa inasogea pembeni ili drums zipate nafasi yake na bass ipate nafasi yake, zisiweze kuingiliana. Zikiingiliana zitakazotengeneza hapo ni makelele. Kwa hiyo nitumia hii limiter katika kufanya side chain, nikazisogeza kidogo, nikasogeza kidogo bass ili ipishe kidogo drums zile kimpango wake. Baada hapo nikaja nikai compress bass yangu kidogo kwa sababu ya unajua unapokuwa unapiga kinanda au unachora, ukichora vitu vinakuwa vimekaa katika level moja, lakini ukipiga kinanda vitu vinakuwa vinapanda na kushuka. Kwa hiyo nitumia compressor katika kufanya vitu vyangu viwe level. Kwa hiyo tukitoa compressor bass itakuwa inalia hivi. Tukiweka, Yeah, kuna usmooth, kuleta ule usmooth na base yangu iweze kutulia. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye base, kwenye beat yangu ikalia hivi. Okay, kitu kingine ambacho nataka kusahau hapa ni hii hapa. Watu wamezoea kupiga ile kamba kamba kwa au yale makofi twa. Sasa mimi sikutumia ile. Mimi nitumia hii ndo kama crash yangu, sikie. Umeona hii ndio nitumia kama crash yangu kuleta tu utofauti. Kwa hiyo mtu anaweza kumwambia bana kiki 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 sijui ni kiki. Sasa unaweza kusema ngoja leo nitumie kiki kama ngoma. Au ngoja leo nitumie kiki kama rolling. Jitahidi kuwa mtu ambaye unafanya crazy things katika biti zako, itakupa unique na kukufanya uwe mtu tofauti sana. Kwa hiyo mimi nitumia hii kama crash, kutaka kutumia makofi sijui twa sijui nini, nitumie hii. Umeona bana, naweka sound vizuri. Ya, kitu kingine nitumia hii. Hii hapa, hii ni sample pia. Ya, na inatumika sana katika mapiano nyingi mpaka leo. Hasa kama maybe huna, mtu wasiliane. Na namba hizi hapa. Kwa wale ambao tuko Tanzania, tutumie hizi hapa. Na wale ambao tuko nje ya nchi, tutaanza na namba hizi hapa. Okay? Yeah, so ili namba uzione vizuri, pause video, copy namba, tuwasiliane. Yeah, hii hapa sikuifanya chochote. Okay? Hii hapa ilikuwa hivi. Hizi kwa hizi nikazitoa. Nilikuwa hii kutumia mkote nilikuwa nishaelekeza. Kwa kama video labda ukuona, nenda chini hapo utakutana nayo. Yeah, so kwenye beat ika sound hivi. Hasa kwa sababu huku nilikuwa nimeanza na ubunifu, huku mbele sasa ndo nikaja nikatumia rolling za kawaida, lakini nitumia pia na hii ewa. Hii nadhani wengi mnaijua na imetumika katika beat za mapiano nyingi. So pia kama huna hizi effect, namba hizo hapo nimeshaweka. Ya hii ewa nilimix, niliwekea reverb ya na delay ya hapa. Yes. So delay nitaipunguza kidogo. Yep. Okay, ika sound hivi. Yeah. So tukisikia kwenye beat. Yeah, pia nilitumia rolling tofauti kidogo, sikutaka rolling zile za mapiano kwa sababu wengi wanatumia, nitumia hii. Yeah, nikaja tu nikaiweka ikawa mono kwa sababu ilikuwa stereo. Umeona bado sikie. Yeah, sikutaka sasa ilie pembeni, nikaitia mono ili ilie kati. Yeah. Nikatumia na crash hii. Hapa ndo nikatumia hii sasa baada ya huku mwanzo kuweka ubunifu wangu. Kwa kama ningekuwa nimetumia hizi kuanzia mwanzo mpaka hapa, tayari beat yangu ingekuwa imeboa kwa sababu vitu vilikuwa vinajirudia vile vile, okay? Yeah. Yeah, so baada ya hapo nilikuja nikatumia hapa nikaongeza filimbi kidogo. Hapa nikaongeza filimbi. Bado kuna vitu vizuri, kuna vitu vya hatari nimefanya fanya huku. Kwa hiyo usiondoke, bado kuna vitu sijakuonyesha. Yeah, niliweka hapa filimbi kuleta tu ladha. Beat yako tu iwe na ladha tu yani. Na hii hapa effect nikatumia. Hizi hapa ni effect za mapiano. Yeah. Effect za mapiano kabisa. Kwa hiyo ikaja ka sound hivi.
So kitu kingine ambacho nilikuja kutumia hapa ni hili hapa dude, nalo pia ni la mapiano na linatumika sana, sio mchezo. Hili hapa. Sasa hichi hapa nilichokuja kukifanya katika hili, nilikata, nilifanya hivi tu. Nikaja hapa nikakata hivi, nikakata hizi za huku, chafu wa huku. Sikutaka huku pembeni kuwa na kitu, pia sikutaka iwe na high kwa sababu tayari kuna vocal, sikutaka ipambane na vocal, kwa nikakata na hizi. Ya, nilikata, sikutaka kwa sababu sikia likiwa hii nikiwa sijakata. Sasa hapo lazima itapambana na vocal. Kwa hiyo nilikata tu mpaka hapa high mid kwenda huku, nikakata, nikaacha tu kuanzia kwenye mid bas. Na hizi huku za huku pia nikani, sababu hizi nikani nimezikata. Umeona bana? Ukikata hamna kitu. Kwa hiyo unapokuwa unataka kukata kitu lazima ukate kitu kwa sababu na ujue ni kwa nini. So ona katakata tu. Kwa hiyo tukisikia kwenye beat inavyoenda twende. Yo, sasa hapa ndo nikaja kutumia kile cha mapiano, lakini sasa kile cha mapiano kwenyewe mimi nilitumia cha kwangu mimi. Aka hapa. Sikutaka kale kama piano cha tarumbeta ambacho kamezoeleka, umeona? Mimi nitumie hii. Kwa sababu kale kama piano watu wengi wanatumia. Umeona bana, mimi sikutaka kutumia vile, nitaka kuleta utofauti. Kale waga kana sound hivi. Kana kaaga hapa. Kwa mfano sasa tukaeke afu uone. Tusikie kwenye beat sasa. Sasa mimi sikutaka hii kwa sababu hii kila mtu anatumia. Sikutaka hii, mimi nikaweka hii. Sikutaka hii. Hii kila mtu anatumia. Kwa hiyo nikataka utofauti katika beat yangu, nikatumia hii. Umeona bana? Lakini pia nilitafuta. Haikuja tu, nilitafuta sana, nilipekua sound kweli kwenu nikapata hii. Sasa kama ningetaka kuweka hii, ina maana hii ni yebo yebo kila mtu anatumia. Sikutaka, kwa nikasema nataka unyama katika beat yangu, nataka tofauti, nikapiga hii. Na ikawa imenipendeza katika masikio yangu, okay? So kitu kingine ambacho nilikuja kupiga hapo sasa, nilipiga sasa zile log drums za mapiano zenyewe na zika sound hivi. Ya, sasa kama hujui kuzimix hizi huwezi kupata kile kishindo ambacho kinatakiwa. So mimi nilichoki bass zote nilimix katika channel moja. Unaona namba 7 hizi namba 7 zote ni bass. Yeah, zote ni bass ambazo ni bass niweka katika channel hii moja tu, ambayo ikanipa yale matokeo ya kupata bass ambayo iko strong. Nikitoa hizi mixing zangu utasikia utumbo, sikia. Nikiweka Yeah, kwa sababu wakati napiga hii nilikuwa nimewaza club speaker zitatikisika vipi, yani tukataka ipige kabisa, yani mtu afili. Yeah, kwa hiyo nihakikisha bass yangu ni ina knock, inapiga sana. Yeah, ndio lengo langu. Kwa lazima wakati unapiga kitu kuwa na malengo. Usipige kitu ni kali, ni kali vipi, kaa fikiria ikitoka huko inapokwenda watu watakwenda kubang vipi beat yako. Hakikisha kabisa beat kwanza ina bang katika speaker zako wewe producer, then unaweza kupata ile feeling ya watu watakavyo bang wakiwa club whatever, kwenye show na nini na nini vitu kama hivyo.
Fella, hey, I looking for the toto. I make a photo. I make a summer capacity para toto. And I will, I never, I never, I shoot, I never, I shoot, hey. See my tata, I'm seeing the man, seeing the man, seeing the man now. Yeah, I'm.
Okay, so ndio hivyo. Kitu kingine ambacho niliongeza ni nini? Okay. Yeah, ni hii hapa effect. Ukisikia hapa kama beat inakuwa inayumba hivi, sikiza. Yeah, so nilikuwa nimependa hiyo kuna kitu hapo nilikuwa nimeimba. Kwa hapo nikisema niachie na vocal, sasa hapo hiyo effect itakuwa imeharibu mpaka vocal. Kwa hiyo nilikuwa nataka kitu fulani cha kitofauti hapa katikati, kuna kitu niliimba ndio maana niliweka hii. Sasa hii hapa inapatikana wapi? Hii hapa inapatikana hapa kwenye hii na plugin inaitwa effects, ina kila kitu. Unaweza kwa scratch, unaweza kutumia filter, unaweza kwa phase, unaweza kwa cross, unaweza kwa reverb, delay, ukaitikisa beat vyovyote vile. Kwa mimi hapa nilitikisa beat yangu kwa kutumia hii hapa scratch loop. Unaona hii scratch loop ndio kanipa matokeo haya. Yep. Kitu kingine ambacho nilikuja kuweka ni hiki hapa hichi. Sikia hapa. Hiki hapa ni nilidundisha tu, ni kukata tu. Sawa? Hizi hapa zilikuwa ndefu. Umeona hizi? Hizi. Hii ilikuwa ni moja kama hii. Kwa hiyo nilifanya mimi nikachukua tu mkasi hapa, nikakata. Nikakata. Alafu baada hapo nikazipunguza, nikazipunguza. Alafu nikaweka ten ten, ndio zile zile vitanda vyangu, ila nikavikata tu vikalia hivi. Vikalia. Yeah. Basi nikaweka na hii twa twa twa. Yeah, na zile kiki nikaweka na hii. Yep. Nikaweka na nini? Hii nilitoa, nikaweka na hii. Hiyo kama lihoni uchizi tu. Mradi uchizi tu. Yaani mradi tu mimi nitaka tu, yani kuna vitu ambavyo wewe uje usikie tu uelewe, producer au sio mtu mzuri. Nitaka tu hivyo, kwa jitahidi crazy things katika beat zako, jitahidi wewe una apply. Okay? Nikiweka na hizi kwa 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 hizi inaitwa hits. Yeah, kama pa pa pa, yani kusisitiza, pa, yani kusisitiza. Yeah. Yeah, nikaweka na bass. Mchezo kaisha na nikatumia ni hapa effect ya uhuru, lakini niliipunguza, unaona hii? Umeona? Kwa hiyo nikaona huku mwanzo huku itakuwa makelele mengi sana, nikaipunguza ianzie tu hapa. Yep, so ukiachia hapa na vocal zangu utasikia utakuwa umeelewa kitu gani nimemaanisha kwa kitu niliimba hapo. Ndio maana nikapiga hivi, ngoja niachie.
Yeti amani mani apata. Njani man.
Voice of Sound.
Yep, nikamalizia hivyo. Hapa kuna kitu kidogo nilikuwa nimeongeza hapa. Hey, easy, hey. Very simple tu. Kutaka tu ile ladha basi. Lakini kama nimetia ma reverb nini, nika nimeongeza reverb kupata ile kusikika kweli, yani hey. Watu ni wengi. Lakini pia yes, kuna kitu nimekumbuka hapa. Naweza nikatumia hii plugin, ngoja ni test. Kama inaitwaje? Distin. Oh yeah. Nimesahau. Lakini kuna kitu nitaka niongezee hapa. But sio mbaya. Okay, so nika nimeongezea hizi, lakini nika nimetia reverb kwa katika beat yangu ndio ikawa imesound hivi.
Yeti amani mani apata. Njani man.
Voice of Sound.
Hivyo ndio jinsi ambavyo nilianza beat yangu mpaka nilimaliza. Ukiangalia ndio hivyo vinanda ambavyo nilitumia, loops nyingi, lakini nyingi hizi nimetengeneza mwenyewe, nimedesign mwenyewe na kila kitu mwenyewe. Yes, kuleta tu ubunifu na vitu kama hivyo hapo. Yeah. Loops hizo hapo, mambo ni mazuri, au sio? Tuwasiliane kama kuna chochote umependa. Namba hizi hapa. Okay, unaweza kuzikopi then tukawasiliana tukajua namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana, au sio ndugu zangu? Mimi sina ziada. Naitwa Talent, asante kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nikutakie mafanikio mema na siku njema. Bye. Ciao.